CCM wamechukua kila kitu, ubunge wamechukua wao, madiwani wote wakachukua wao, serikali za mitaa wakaiba wakachukua wao, kila kitu walichukua wao. CCM wenzetu wa mitaani wakawa wanasema kwamba katika mwaka ambao wapinzani tumewakomoa hakuna kama mwaka huu. Lakini tujiulize, baada ya kutukomoa Chama cha Mapinduzi kama wanavyosema hawa wenzetu wa mitaani, leo hii hali ya maisha ikiwa ngumu, ukienda kununua sukari kilo 2000, ukienda na kadi ya Chama cha Mapinduzi unapewa 1000, sisi wa upinzani ndo tunanunua 2000. Ina maana sisi tunakoma na wao. Tukikosa maji katika mji wa Dumila, ukienda na kadi la Chama cha Mapinduzi unapewa maji, nyumba za wapinzani ndio zinakosa. Ina maana wapinzani wanakosa maji pamoja na watu wa Chama cha Mapinduzi nao wanakosa maji. Tukienda hospitalini tukakosa dawa, ukienda na kadi ya Chama cha Mapinduzi unapata priority ya kupewa dawa kwa sababu wewe ni CCM. Ina maana CCM wanakosa na wapinzani nao wanakosa. Sasa ndugu zetu, mnaposema mlitukomoa, hebu fikirieni, mlitukomoa katika session gani? Ndio maana siku zote wanasema katika hotuba zangu, ukija ukiangalia baadhi ya nyakati ndugu zetu, si kwa maana ya kuwatukana, lakini katika msingi wa mazingira ya kawaida, akili za wenzetu wa Chama cha Mapinduzi hawa tuliokuwa nao maskini wenzetu, sometimes akili zao kama popo. Popo anapolala analala kichwa chini miguu juu, kisha anajisaidia haja kubwa kwa kujua anamnyea Mungu, kumbe wanajinyea wenyewe. Ndicho wanachofanya hawa. Huwa kuna maamuzi wanahisi wakiyafanya wanatukomesha sisi, lakini at end of the day reflect yake inakuja inatukuta sote. Sasa mnaposema mnatukomoa, muwe mnafikiria mnatukomoa katika njia gani, hali ya kuwa tunakomoka wote. Tujiulize maisha tunayoishi ndani ya miaka 64 ya kujitawala wenyewe. Je, ndiyo tunastahili wa Tanzania kuishi namna hii? Wakati Tanzania inapata uhuru mwaka 61, bajeti ya serikali ya Tanzania kwa wakati huo ilikuwa ni sawasawa na bajeti ya nchi ya Singapore. Leo miaka 60 na Singapore ilikuja kupata uhuru baadaye, baada ya kama miaka 5. Lakini wakati tunapanga bajeti ya kufanana baada ya wao kupata uhuru, bajeti ya nchi yetu na ya Singapore zilikuwa sawa sawa na pato la raia lilikuwa sawa sawa. Leo miaka 60 na baada ya kujitawala wenyewe, ichukue Singapore iweke mbele, ichukue na Tanzania, ni kina nani ambao wanaokwenda kuomba msaada kwa wenzao sasa hivi? Nchi ambayo hata kutengeneza toothpick, vijiti vya kuchokonolea meno, unaona vimeandikwa made in China, vimetoka China. Hatuwezi mpaka kutengeneza toothpick, wanakuja kututengenezea wa China. Tuna matatizo gani huku kichwani sisi Watanzania? Hatuna laana. Huu masikini tuliokuwa nao haujaja kwa kadari ya Mwenyezi Mungu, umeletwa na watu wajinga wajinga wasiokuwa na uchungu na nchi hii. Watanzania tuna madini ya kutosha. Watanzania tuna dhahabu, Watanzania tuna almasi, Watanzania tuna madini ambayo hayapatikani pahala popote duniani. Yalikuwa yanapatikana Jamaika, yamekwisha. Madini ya Tanzanite tunayo. Watanzania tuna mito, tuna maziwa, tuna mabonde, tuna hali ya hewa tofauti tofauti. Leo hali ya hewa ya Dumila hapa Morogoro haifanani na Dar es Salaam. Hali ya hewa ya Dar es Salaam haifanani na ya Mbeya. Hali ya hewa ya Mbeya haifanani na Iringa. Ina maana kwamba tuna nchi ambayo ina uwezo wa kuwa na hali ya hewa tofauti tofauti. Baadhi ya nchi zina hali ya hewa uniform, ikiwa baridi nchi nzima baridi, ikiwa joto nchi nzima joto. Tuna uwezo wa kupanda mazao katika sehemu mbalimbali. Watanzania tuna ardhi ya kutosha, tuna mito, tuna bahari, tuna borders. Lakini Watanzania mpaka leo tukijiuliza, bado tunabaki kuwa masikini. Ukijikuna Mtanzania unatoka vumbi. Hapa tulipo hajulikani mzee nani, hajulikani kijana nani, wote tumechoka.
Dondosha baba.
Haya hayajaja kutokana na laana. Mtu mzima unaamka asubuhi leo unasema naenda kuhangaika. We mtu na akili yako, kinachokuhangaisha kitu gani? Hujui hata hicho unachokwenda kuhangaika ni kitu gani? Hapa tuulizane, hivi siku ya leo iliyopita Umekula ulichotaka au umekula ulichopata? Jiulize. Nafsi inatamani kuku lakini hakuna kuku. Unakuja kupiga mchunga unasema eti nadumisha mila. Unadumisha mila, cha kukila huna.
Hatari sana.
Leo ukichukua thermometer hapa, ukija ukitupima kwenye kwapa hapa, asilimia kubwa hapo ukiweka kwenye kwapa namna hii, joto linasoma 40 mpaka 45. Unaulizwa una homa? Sina homa. Mbona joto liko juu? Sababu ya michachando tunaokula kwenye miguu ya kuku, kwenye vichwa vya kuku, kwenye ngozi. Yaani sasa hivi Watanzania tulivyokuwa masikini, kuku analiwa kila kitu. Yaani kisicholiwa ni manyoya pamoja na sauti. Sauti kwa sababu haikamatiki, na manyoya yanafanyiwa kazi, anakwenda kupelekwa kwenye uganga. Hakuna kinachopona. Leo Watanzania sisi wakula utumbo wa kuku. Mimi nakumbuka zamani wakati tuko wadogo ilikuwa akichinjwa kuku utumbo tunapewa watoto, tukatengeneze huko tupike kibaba baba. Leo utumbo unauzwa kwa mafungu Tanzania hii. Mtu anakula utumbo, hajatia chumvi, hajatia ndimu, anakuambia da, utumbo huu una uchachu uchachu. Wewe ushakula mavi bila kujijua. Sasa akili kukichwani itakaaje? Tunahitaji kuweza kufanya mabadiliko. Ndugu zangu, adui yetu aliyekuwepo mbele, tukubaliane tukatae. Watanzania tuna kila kitu. Kinachotuumiza ni sera, na hizi sera ni sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji kuweza kuwaweka watu mbele ambao wanafanana na sisi. Mheshimiwa David Chiduo kazaliwa Dumila, ni mkazi wa Dumila, mnamjua, alikuwa fundi simu hapo, ni mtoto wa mtaani hapa. Linapotokea tatizo unajua nyumbani kwake pa kumfata wapi, anajulikana mama yake na anajulikana baba yake, ni mtoto wa hapa, boni hiya hiya. Kwa nini tusimuunge mkono huyu? Mnamleta mtu, mnamuunga mkono mtu kashakwambia nimetoka jalalani. Jalalani si inatoka takataka ya kazi gani? Tunaye kijana wetu wa hapa ambaye tuna uwezo, saa 5 usiku, saa 6 tumepata dharura, tukaenda kumgongea na akatusikiliza. Hawa ndio wanafaa kuwa wawakilishi wetu.